Kuna anavyoanza kuita jenerali, sijui nafikiri
Ndio.
ndio lengo ni muite sasa Mwandagasya unisaidie.
Mimi nadhani Saidi Mohamed Omari, kuna dunia sasa
Ndio.
kuna viongozi ambao wameshika dini lakini hawayaishi yale ambayo yapo kwenye dini,
Ndio.
na viongozi ambao tumewapa mamlaka makubwa, mamlaka makubwa sana sana, lakini hawajui kwa nini wako pale.
Ndio.
Sasa ukiangalia umaskini ni mbaya sana, Saidi Mohamed Omari.
Kabisa.
Umaskini ni mbaya sana. Umaskini naozungumzia ambao ni mbaya zaidi sio umaskini wa mali, ni umaskini wa fikra. Umaskini wa fikra ndio changamoto kubwa kwenye bara letu, kwenye jamii zetu, umaskini wa fikra. Vladimir Putin yeye ametoa ofa. Vladimir Putin aliwaambia wa magharibi mwaka juzi, acheni kuisapoti Ukraine. Mkiacha kuisapoti Ukraine hakuna baya, mkiacha kuisapoti Ukraine hakuna tatizo, mkiacha kuisapoti Ukraine hakuna vita, mkiacha kuisapoti Ukraine hatutafika huko.
Ndio.
Kwa mimi ninachowaomba watu wa magharibi, acheni kuisapoti Ukraine, kuingiza Ukraine kwenye matatizo.
Kwenye matatizo makubwa.
Acheni. Mkifanya hivyo, wala Urusi hana shida na nyie, wala Urusi hatapiga makombora, wala Urusi hatachukua maeneo yote, hatachukua maeneo ya Ukraine, wala Urusi hata ua chochote. Cha msingi nyinyi ndio mnaiharibu Ukraine. Kwa hiyo hajali kusapoti Ukraine. Alizungumza Vladimir Putin. Sababu akili ni mtaji, na ni mtaji ambao wanao watu wachache sana katika hii dunia.
Ndio.
Watu wenye uwezo wa kufikiri mambo kwa kina ni wachache sana, ndugu yangu Saidi Mohamed Omari, kwa sababu kuanza kukaa chini na kulifikiria jambo na kulichakata na kulifanyia mambo ili lionekane kuwa jambo la muhimu katika jamii zetu, hicho kipaji sio wote wanacho. Ndio maana katika mafanikio pia unagundua wapo ambao wamefanikiwa zaidi, wapo ambao hawajafanikiwa zaidi. Kuna ambao tunafahamu mafanikio yao ni ya kajanja kajanja, karoga, kaua mtu, katapeli.
Ndio.
Sizungumzia akili hiyo, sababu asilimia kubwa ya matajiri wengi Afrika, kama sio karoga, kaibia serikali, kama sio kaibia serikali, katoa kafara, kama sio katoa kafara, kadhulumu, kama sio kadhulumu, kafanya ukajanja ukajanja.
Ndio. Amedhulumu kabisa kabisa, uko sahihi kabisa, asilimia zote ni hivyo hivyo sahihi.
Lakini wale ambao wana mafanikio ya kweli, mafanikio yao ni ya kawaida tu, lakini wanafurahia, wanaenjoy.
Mwanagasia, I wish namuomba Mwenyezi Mungu ajalie uzima, iwapo mwaka mmoja iwe kama sinema,
Ndio.
labda kuwe na kongamano sehemu, mi naamini tutafurahi sana.
Tutafika mpaka nyumbani huko kusini, huko Masasi. Nitafika mimi huko.
Basi Mwenyezi Mungu ajalie katika hilo.
Huko lazima nifike mimi, sinazungua mimi ni mzee wa fursa. Kwa hiyo sasa
Na
wakampuuza Vladimir Putin, wakasema hapana, wewe ni muuaji, wewe ni mchinjaji, wewe hutaki kuishi, wewe unatakiwa uondolewe madarakani, wewe hufai kabisa, wewe hatukutaki kabisa. Tutamsaidia Zelensky, tutamsaidia inavyotakiwa, tutamsaidia mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Yaani tutamsaidia, hatuwezi kufuata kile ambacho tunataka wewe kufuata. Kwani wewe ni Mungu? Kwani wewe ni nani? Akawaambia haya, mimi sio Mungu, mimi ni kiongozi ambaye nasimamia misimamo ya kimungu, nafuata haki, nasemaje? Lakini pia vile vile Mungu hataki kwamba kwa sababu mimi nasimamia mambo ya kimungu basi niwe mchovu, niwe dhaifu.
ndio.
Hapana, lazima nijilinde, lazima nisimame dhidi ya wale ambao hawanitakii mema kwa kipindi kirefu. Sasa nitawaonyesha.
Basi wakakusanyika katika makusanyiko yao wengi, nasemaga wakakaa kikao kama wachawi wengi kweli kweli, wakapanga mambo. Sasa huyu bwana tunamdhibiti vipi? Unajua, ukiwa umesimama mwenyewe unasimamia ukweli, kunakuwa na kundi la watu ambao wao wanaishi katika uongo. Unajua waongo huwa ni wengi, alafu uongo unanufaisha wengi.
Ndio.
Uongo, maisha ya uongo huwa yana faida kubwa sana kwa baadhi ya watu. Uongo, kwenye uongo ndiko ambako hela iliko, kwenye ukweli hakuna hela. Kwa watu wengi sana wanaishi kwenye uongo, so uongo unawanufaisha.
Ndio.
Hata waongo huwa ni wengi, kama unavyosikia kwamba wapumbavu huwa ni wengi na wapumbavu huwa wanazeeka. Kwa hiyo sio kashangaa kuona na mtu mzima ana mvi zake tu, lakini akili hana kichwani. Usishangae. Saidi Mohamed Omar,
Asante. Naam.
usio kashangaa watu wazima kabisa, wazee kabisa, umri umeenda, lakini wanaongea mambo havipo. Usishangae.
Sitoshangaa.
Usishangae kuona msomi kasoma na master ya degree, ila akipewa kipaza sauti anaongea mambo ya ajabu. Usishangae, kwa sababu watu namna hiyo pia huwa wapo katika jamii zetu.
Sasa kaka, nikwambie kitu hapo hapo. Nimewahi kushangaa. Nimepata butoa sana. Na dunia wanasema hicho haitaacha kunishangaza. Kadri ninavyotembea inazidi kunishangaza. Ila inanishangaza nini? Mimi nakutana na watu ambao yupo kwenye kitengo chake, yupo kwenye kazi yake, ambaye najua ni taaluma yake, lakini nayo kuja kuonana nayo. Ndio maana nimesema tumepotea njia sana, kwa sababu kila kipengele cha maisha tumekikosea. Kila sekta imekosewa. Waliokuwepo sio wenye sekta, na ndio maana hakuna linalofanyika likasimama, kwa sababu sio wajuaji. Mungu hajawapa nafasi ile. Tumekosea kila kitu, na ndio maana afya tumezigeuza biashara. Yaani hatujui nini biashara, nini msaada, hatujui. Leo hospitali ukienda umevunjika mguu, unaweza ukaoza Mwandagasi, sio sinema wala sio hadithi. Kuna watu hawana jina, hawana ndugu wenye uwezo. Anaenda hospitalini anaangaliwa kama sanamu ya nyama tu hivi mpaka anarudi na mambo mengi yanatokea hivyo, ila kwa sababu tu tumechanganya vitu vingi sana. Mtu asiyehusika kwenye sekta hiyo ukimpeleka kwenye kipengele hicho, matokeo yake yatakushangaza, sababu anaweza kufanya maamuzi ya kikatili. Ndio kitu kinachopelekea.
Kwa hiyo sasa walivyompuuza wakakaa pembeni wale waongo ambao wamezoea kuishi katika uongo, kwa sababu wao mianya yao na mifumo yao imekaa katika uongo.
Uongo uongo,
kwa sababu uongo unawanufaisha, wanapiga hela, wanaishi maisha mazuri kama wako peponi, lakini kumbe hakuna, kumbe ni uongo mtupu. Wakamwekea vikwazo Vladimir Putin, vikwazo, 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 kila kukika, mara kikwazo hiki, mara kikwazo hiki, wakambana. Wamekaa vikao vyao kwamba huyu bwana hana issue, huyu hana issue, huyu tunamuweza, huyu ni wa kwetu tu, huyu tunamdhibiti.
ndio
Ndipo walipojidanganya. Putin akasema sawa, na hamna tatizo, twende kazi. Zikapigwa bilinge bilinge hapo, zikapigwa bilinge bilinge, wakaenda wakaenda hakuna, wakaenda hakuna, wakaenda hakuna. Urusi lengo lake kubwa ni majimbo mawili, ni majimbo mawili ambayo yapo na ukanda mmoja, ukanda wa Donbas. Donbas maana yake ni makaa ya mawe. Ule ukanda ni ukanda wa makaa ya mawe. Ukanda wa Donbas una majimbo mawili, Luhansk na Donetsk.
Donetsk.
Yale majimbo wenyeji wa pale wanazungumza Kirusi, wenyeji wa pale ni Warusi. Yale majimbo ni majimbo ambayo yalikuwa ni majimbo ya Urusi miaka na mikaka, lakini kwa huruma ya viongozi wa Urusi wa Joseph Stalin, bwana ndugu yetu, wewe hauna eneo bwana, eneo wewe huna, wewe una eneo dogo, huna eneo wewe huna, hebu chukua hili eneo hapa.
Unakosa sifa fulani fulani, wewe una eneo, ongeza hapa.
Huna eneo bwana wewe. Wewe hili eneo sio hili bwana, hapo unahangaika utapoteza muda wako, wewe huna. Unajua katika maisha yuko mtu anakuja bwana wewe hapa sio bwana, hebu ongeza na hiki hapa. Hebu ongeza na pale bwana Mudi sio bwana.
Ni kweli. Asante.
Mimi naona bwana hapa panamtosha. Hapo kutoshi bwana, wewe ongeza na hapa. Umeona? Wako watu wanakuja namna hiyo, lakini sasa kwa sababu ya fikra za binadamu tunasahau mapema, tunasahau wema, baadaye tunageuka tena.
Ndio.
Au kinakuja kizazi ambacho kimfahamu Yusufu. Kinakuja kizazi ambacho kimfahamu Yusufu, anakuja Farao ambaye hamfahamu Yusufu.
Mm.
Bwana vipi bwana? Bwana unajua sisi hapa ni hapa hapo hapa hapa wa wapi? Kwani wewe ulikuwa utuoni tunaishi hapa? Unaishi hapa, uliishi hapa na nani? Unajua hapa tumekaa miaka 400 na ulikaa miaka 400 na nani wewe?
Na
Unajua hapa alikuwepo mtu anaitwa Yusufu, ni yupi huyo? Yusufu ametoka wapi? Yusufu alikuwa ni huko mnakaa naye kwenye falme huko, ni nani yeye Yusufu? Haya, kusanya virago vyenu. Kusanya virago vyenu. Bwana usifanye hivyo bwana, Yusufu si ndugu yetu, ndugu yetu yule Yusufu, kusanyeni virago vyenu. Bwana tumekaa utumwa, mbona tumelima sana, tumejenga sana, mbona tumezaa sana, mbona tumeishi kwa amani kipindi cha Farao fulani fulani. Kusanyeni virago vyenu. Nani amesema? Nani aliwaambia haya mambo?
ndio.
Nani aliwaambia? Amna bwana, Mungu hapendi. Amekuja Farao ambaye amfahamu Yusufu. Sasa naambia nyie wote, wote, nyie wote, kwani ni kwenu hapa? Hapana, mlikuja kipindi gani? Tumekaa miaka 400, lakini nauza ni kwenu? Sio kwetu. Haya, ondokeni. Mnaanza kuhangaika, ondokeni. Tunagoma, ondokeni, nitawaua. Mnahangaika, vita vinaanza. Kwa hiyo lile eneo la Donbass ni eneo ambalo wananchi wa Urusi, alivyokuja kiongozi ambaye ni mpumbavu, ambaye amedanganywa na Wamarekani, amepewa sumu kwamba Urusi sio watu, ampaswi kushirikiana naye, ikabidi yule kiongozi akaanza kuwatesa Warusi waishio nchini Ukraine, wakina Petro Poroshenko kipindi hicho.
Eh.
Ndio baadaye wakaja akina hawa sasa, wakina huyu Myahudi wa michongo michongo Zelensky, akalisi Zelensky akalisi matatizo ambayo sio yake.
Aha.
Ndio maana zaidi katika kuishi kwetu wengi sisi katika jamii zetu za Kiafrika, wengi tu, wengi tu, wengi tumerithi matatizo ambayo sio ya kwetu.
Ndio.
Tupo katika migogoro ya ardhi, tupo katika migogoro, si migogoro gani, tuna kesi si mahakamani, tunamchukia si ni nani, tumerithi matambiko ambayo sio ya kwetu. Ndio wanaotusumbua watu wengi. Saidi Mohamed Omari, katika maisha ya kawaida tumerithi matatizo ambayo sio ya kwetu, ndio yanayotutesa.
Kabisa.
Sasa Zelensky kaingilia kati, amedandia treni kwa mbele, nyuma anaangalia haoni, nyuma anaangalia haoni, yupo kwa mbele, inapiga nani, yule dereva anapiga honi, pepe, toka wewe, toka huko mbele.
Mm, mm.
Sasa ajui arukie wapi, maana akiruka amekufa.
Ah, safari imeisha.
Nyuma anaangalia, anaanza kuponda ponda kile kioo, anataka azungumze na dereva, anaponda ponda, mwisho wa siku anamchokonoa mpaka dereva anapiga.